Meli hiyo inayomilikiwa na kampuni ya Jack Enterprises imekata tanga katika bandari ya Malindi tokea mwanzoni mwa mwezi Januari. Imekuwa ikilalamikiwa na wamiliki wa hoteli iliyopo karibu na bahari hiyo kwa hofu ya kuleta madhara wakati maji yanapojaa. Waziri huyo ambaye amefika eneo hilo kuangalia meli hiyo alipata maelezo kutoka kwa mkaguzi wa meli wa ZMA Saidi Shaibu Isaka. Amesema kabla hatua ya kuondosha taasisi hizo ziwafikiane juu ya gharama zitakazotumika katika kuirejesha eneo la bandari ya Malindi.
Anza hili, unaonaje?
Ndio.
Tukamwita, tukazungumza naye, tukakubaliana, tusije tukaingia kosti alafu akasema mimi hamkunishirikisha, sijui sikujua, kujua mngeniambia ningefanya, ingawa mmeshazungumza naye huko nyuma, lakini mlimwambia aondoshe, akuondosha.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunataka, lakini kulingana na mazingira inabidi lazima tuiondoshe, na ina maana kwamba sisi tuiingia gharama kuiondosha.
Sawa. Ndio.
Mwanasheria kutoka mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar amesema mbali na meli hiyo kwa kero katika eneo hilo, kiusalama pia haikubaliki kuwepo eneo hilo.
Tumetoka katika ngazi ya taifa kwenda kwenye ngazi ya serikali kuu. Kuingia Mheshimiwa Rais ni ngazi ya serikali kuu. Kwa mimi nafikiri kama ambavyo alipendekeza Mheshimiwa Waziri, kikao hichi kiazimie kuitisha kikao chingine kesho, akiwepo na mwenyewe mmiliki, ili kwa pamoja tukubaliane.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.